Saa imefika, saa imefika. Inua sauti yako. Tumemaliza mwezi wa kwanza na mwezi wa pili tumemaliza, tunaanza mwezi wa tatu. Inua sauti yako, inua sauti yako, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, mimi na nyumba yangu yote, mimi na uzao. Inua sauti yako. Kabla tujaendelea na mambo mengine, tunaanza na hiyo hatua ya kwanza, ukue na kila unalolifanya, kila utakachotia mkono, watoto wako, biashara yako, mali zako, mtaji wako, huduma yako. Hiyo sera ya kwanza. Tunapoanza leo, Mungu wa utukufu awe pamoja na wewe, kila kitu kikakue. Sasa natamka namba 2, kwa sababu ya utiifu na kutii ni bora kuliko sadaka. Najua wengine hawawezi kusoma, Mungu wangu anakujua vizuri. Umefanya kwa utiifu, sio kwamba uko na hela nyingi, ila ulifanya sawasawa na aliyosema mtu wa Mungu. Watumishi wakamwambia, je, bwana wangu, kama yule mtu wa Mungu angekuwa kufanya jambo kubwa usingefanya? Pengine ulihatarisha mtaji wako, hujapoteza. Angalia, kutii ni bora kuliko dhahabu, na yatafanyika mengi kwako kuliko unavyofikiria wewe. Kabla hujaketi, ukitoka kumsifu Bwana, nataka kumwambie hiyo sehemu ya kwanza. Awe pamoja na wewe kila unapotia mkono, kila utakapotia mkono, kila utakapokwenda mwezi huu. Inua sauti yako, mwambie Yesu mambo mawili muhimu.
Na hilo tamko la Bwana. Kama wewe ni mzee kama mtoro, utajilaumu mwenyewe. Mimi sitakuwa sina hatia juu yako. Wala ambao bado pengine hawajapata, tawapatia baadaye, na kuna hatua ya pili tuta